Gentlemen, hit them up with this one.
Ni wiki hii msanii Chris Brown kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram via Insta story alivujisha chats pamoja na sauti za mrembo ambaye alimfungulia mashtaka siku kadhaa zilizopita akidai fidia dola milioni 20 kwa kosa la msanii Chris Brown kumbaka mwaka 2020 kwa Miami. Sasa mara baada ya shtaka hilo kutoka, Chris Brown via Insta story alisema kwamba ni mara kadhaa watu wamekuwa wakijaribu kumchafua hasa pale ambapo anakuwa anatoa kazi yake, na akasema ukweli utafahamika, na kisha akaja kutoa ukweli wenyewe kwa kuvujisha sauti za huyo mrembo ambaye alionyesha kumuhitaji ama kulihitaji penzi la Chris Brown, na kuna baadhi ya chats akawa mpaka anamtumia video za utupu kama sehemu tu ya kumshawishi msanii huyo. So hii likawa limethibitishwa wazi kwamba huenda kutokana na kuto kuonesha kurespond, yani Chris Brown kutaka kukutana kimwili na huyo mrembo ni kitu ambacho kilimpelekea labda kutaka kumchafua kwa aina hiyo, yani kudai kwamba alibakwa na msanii huyo na kisha kudai fidia kubwa kiasi cha dola milioni 20. Na kwa hiki kitu ambacho alikuja nacho, yani ushahidi, msanii Chris Brown aliyekuwa mwanasheria wa yule mrembo Jane Doe akaamua kujitoa kwenye shtaka hilo na kusema kwamba hili lilikuwa ni shtaka la kutengenezwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram msanii Chris Brown ameweza kusema kwamba anahitaji kuomba radhi kwa kuchafuliwa na huyo mrembo ambaye alidai kubakwa mwaka 2020 na msanii huyo Chris Brown. Aliandika hivi: "Damn, you owe me an apology, won't hold my breath waiting for it though." Watu wengi walidhani kutokana na kuchafuliwa vibaya sana, yani worldwide watu kumtem kama Chris Brown ni mbakaji kwa yale maelezo ambayo aliyatoa mwanadada yule kwenye shtaka lake, walidhani labda Chris Brown angedai fidia kubwa zaidi ya kile kiasi ambacho yule mrembo alikuwa akidai, yani dola milioni 20, na hiyo yote tu ni kutokana na kuchafuliwa vibaya sana, lakini imekuwa ni tofauti. Chris Brown anataka aombwe radhi kwa kile kitendo. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.